Wakasema tuletee nabii wa Mungu aje atueleze kawaida ya miungu ya nchi. Hii Nairobi iko na miungu ya Nairobi, na hii Nairobi iko na miungu yenye inamezanga watu ambao hawana nguvu na neema ya madhabahu. Na kwa hivyo nataka tuamini Mungu katika jina la Yesu Kristo. As we light this candle, tunaongea na miungu, every evil watcher that is watching your life, ambao amevaa, ambao ameapa ya kwamba Nairobi haitawahi kukubali. I want us to believe God ya kwamba hawa tutaongea na wao watatusikia, maana tutatiwa nguvu na madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu.
Hebu ambia, muulize mwenzako, wewe ulikuja Nairobi, ulipewa Nairobi ama ulikuja tu kwa sababu uko na fare? Ulipata fare, akasema haki ya Mungu nimepata fare, sasa niko Nairobi. Sasa wewe uliondoka na kujiapa na miungu ya mama yako. Sasa ukakuja hapa Nairobi, Nairobi yenyewe imekuumiza. Unaona mtu anaingia kwa nyumba hivi, unaona mtu anaingia nyumba amejaza, yaani anaingia mpaka zingine anaanika juu, lakini vile ataishiwa, ataanza kuuza. Unaona mtu ameuza mwiko kidogo, ameuza drum, ile vitu alikuwa amefungilia huko juu. Na hata pole pole unaona mtu anakutana na wewe anakuuliza unataka mwiko ya ugali, kidogo kidogo anakuuliza unataka sufuria ile kubwa ya ugali ya watu wengi.
Yaani hivyo tu pole pole, roho ya kukunyonya inakunyonya inakunyonya, kwa sababu ulipata fare na ulipata idea what to do in Nairobi. Katika hii maisha ndio unaona hata katika siasa unapatanga kuna watu wako na idea, kuna watu wako na idea na wako na sera nzuri sana za siasa, na ukimsikiza akieleza unasema huyu jamaa anajua kile anataka,
lakini hawezi pata uongozi
kwa sababu the issue si sera. The issue ni wewe umepewa wapiga kura.
Sababu hiyo ndio problem.
Wewe umepewa wapiga kura. Ni kweli uko na idea, ni kweli umesoma, ni kweli uko na sera nzuri, lakini je, umepewa wapiga kura? So kuna watu wengine wao wako na idea na capital ya kuanza biashara haikuangi shida kabisa. Kupata watapata, wataanza biashara, lakini utapata ya kwamba hiyo nguvu ya kufanikiwa katika hilo jambo ambalo amewekelea mkono kufanya,
kwa sababu kuna wale wanaangalia mji wanasema wewe hatukutambui. Yale mapepo
yaliuliza the sons of Sceva. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Who are you? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho pana majina yanayojulikana, pana majina yanayojulikana katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao mapepo ambayo yanalinda hii Nairobi, they have never felt your impact, na hawawezi kukuruhusu kuweza kupenya. Lakini mwaka wa 2025 ni lazima yatakubali.
Nasema lazima yatakubali.
Sema mapepo wa Nairobi nitawamulika na mtaachilia vitu zangu katika jina la Yesu Kristo. So anasema, for by thee I have run through a troop. Mimi nimekuambia ya kwamba kuna vikosi vinalinda maeneo, lakini anasema ya kwamba kwa taa ya Bwana, kwa maana Bwana ameiwakisha taa yangu, nimeshinda vikosi.
Mwaka huu si ushinde vikosi. Nasema mwaka huu ushinde vikosi. Sema vikosi vya mapepo katika hii Kahawa West,
mnayekula baraka yangu, Mliyenizuia nisipenye katika miaka iliyopita, raundi hii mtaachilia maisha yangu. Raundi hii mtaachilia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hii inakuzuia na inasema ya kwamba inawezekana una bidii, una akili, unajua kile unataka kufanya, lakini tumeapa, we have declared that you will never make it in Nairobi. Mimi nimeona watu ambao wako na bidii, watu ambao wanafanya vitu ambao hata wewe akikaa chini na wewe katika karatasi akueleze plani yake, anakueleza mpaka unaielewa kama ni yako, lakini hiyo plani hawezi kuiweka kutoka kwa akili ikakuwa ikaleta pesa. Na tuko na watu wengi ambao wako namna hiyo. Hata mtu anaajiriwa na kampuni, kampuni ina make money, lakini wacha aanze kitu yake, atafirizika, kitu kitamkula, kitu kitamuhangaisha. Lakini sasa ukifanya research yako, unaangalia unapata ule mtu kama ni baba yako alikuwa mbele yako vile vile, alikuwa mjanja tu hivyo kama wewe, alikuwa na akili mzuri, lakini bado hakutoka na kitu. So una realize ya kwamba the issue is not the idea. The issue is haujaweza kupewa nafasi, haujafunguliwa mji. Na mimi nasema ya kwamba kuna watu tunahitaji kwa jina la Yesu Kristo mwaka wa 2025 tuondoe kila malango yamekuwa yakikuzuia, ili katika huu mwaka ambao tunaingia angalau useme nimepiga hatua. So Daudi anasema ya kwamba by the candle of the Lord I have run over the troop. By the candle of the Lord I have leaped over a wall. Sasa sijui kama kuna ukuta wamekuwekea, lakini nataka tuamini Mungu ya kwamba ukuta yao utapita juu yake. Nasema utapita juu yake. Unajua hizo ni road blocks. Wakati ambapo umewekewa road block, utapatanga ya kwamba speed utakuwa nayo, utaanza vizuri, lakini utafika mahali utasimamia mahali, kuna mahali ambapo haupitangi, mwaka nenda mwaka rudi. Lakini kwa kando ya Mungu, by the candle of the Lord, we go to talk to every evil watcher, every satanic watcher, yeyote ambaye amekuwa amekuangalia, mapepo mlinzi wanaolinda maisha yako, wanaosema ya kwamba mwaka nenda mwaka rudi utawekanga bidii, lakini kuna mahali hautawahi pita. Raundi hii tutavuka. Nasema raundi hii tutavuka. Sema raundi hii nitavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema by the candle of the Lord. Sema by the candle of the Lord, I shall leap over a wall. In the name of Jesus, I will run through a troop.
Bwana asifiwe sana. Wewe unaona kwamba unajua warogi vile wanakuanga. Unapata ya kwamba unaweza ukaingia Nairobi wakasema ni mwili tu amepeleka Nairobi, lakini spirit ya kufaulu hana. Na unajua mimi nimesema ya kwamba mimi sina shida na watu kufanya kazi kwa bidii, fanya kabisa, lakini bila backup ya rohoni, mimi nakwambia utakuja kurealize usiposaidiwa na Mungu, utaweza kurealize ukiwa mzee kabisa, unaanza kuhesabu zile opportunities zote umemiss. Unaona hii ilikuja nikapata pesa, nilifanya nini nayo? Hakuna kitu nilifanya nayo. Ulikuwa na nafasi nzuri ya kuinvest. Juzi nilikuwa naongea na mzee mmoja, akaniambia, "Pastor, mimi sielewi kabisa vile watu waligawana hii Kahawa West." Nikamuuliza kwa nini?
Akaniambia, "Pastor, mimi nilikujanga hapa zamani. Nilikuja huku kukiwa msitu." Na yani anasema hakuona na yani kabisa hakuona nafasi ya kuweza kununua anything. Pesa ako nazo mpaka wa leo, na ni mtu amesoma, ni mtu ako na pesa, lakini sasa wakati pesa zote zimeisha, hana kitu, anang'ang'ana. Ni yule mtu ana survive akule, ana survive, yani maisha yake ni ya kusurvive. Sasa ndio anasema kwamba pastor, mimi sielewi shida yangu ilikuwa gani, because if it is money, I had money. Maplot huku zimegawanwa 10,000, 5,000, and that was peanut those days. Na alikuwa anaona na alikuwa na akili. So ukiangalia vizuri unapata kwamba unaweza ukakuwa na bidii, ukakuwa na opportunities, ukapata pesa, lakini wacha nikuambie, kile kinakusumbua kutoka nyumbani na kimekufuata Nairobi hii, usipokishinda nguvu, maisha yako hayawezi kuwa different. The only difference is when the altar of God, ni wakati ambapo madhabahu ya Mungu yamekusaidia, yamekupatia mji. Madhabahu ya Mungu yamekushikia wale wanashika wengine katika mji.
Na nimekuita hapa tu tushike hawa watu. Na kuna watu wako hapa, ukiachiliwa tu bure miaka 2, miaka 3, hata unashangaa ni nini ulikuwa unafanya hiyo miaka yote ulikuwa Nairobi. Just 2-3 years uachiliwe tu, wakuache peke yake bila kukusumbua, bila kukuzuia na bila kufunga macho yako. Unaona vile unaona unaendanga kwa hawa watu wakifunga macho, unaona wanaweka vitambaa, wanafanya vituko hivyo, sarakasi, wanatoa mandazi kama iko moto. Wangapi uliona hiyo kitu? Unajua hiyo kitu haikuangi ukweli. Inakuwa ni kifunga macho. Wewe umefungwa macho vile alisema hii kitambaa nitaingeuza ikue mandazi. Wewe utaona kabisa ni hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anasema kwamba ati atameza kisu. A sword. Unaona anasema ni atameza. Ati atajigongelea hapa. Na hata wewe ukiangalia unaona ni kweli amejigongelea. Nikifunga macho, akili yako imekamatwa. Unaona hiyo maneno alisema, maana iko empowered na jini fulani, majini za magic. Sasa kuna watu wengine wao maisha yao wamefungwa macho. But I pray, mimi naomba tu tukiwakisha kando ya Mungu, akili yako ifunguke, mawazo yako yafunguke. Nasema akili yako ifunguke. Nasema mawazo yako yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Sema 2025 mji huu unikubali katika jina la Yesu. Mji huu unikubali katika jina la Yesu.
Ushaona hizi barabara hata wa China wakijenga,
Kabla hujapitisha gari ya kwanza ni lazima wa sacrifice vitu. Siku moja pastor wetu kutoka Machakos amepata na hapa Mlolongo, akapata wamemwaga damu kila mahali,
na wanakuanga wameshika mpaka government officials.
Hawezi kucomplain na hawezi kuuliza hiyo damu ni ya nini.
Wakati alipiga hiyo picha na akaipost kwa Facebook, alitafutwa mpaka na serikali. Wanamuuliza ilikuwa wapi, na askari wanajua, hakuna kitu hawajui. Sasa kwa sababu unajua serikali unajua wale watu wamefungwa akili, wao wanaona ya kwamba it is the way it's supposed to be. Hapa Allsops walimwaga wakati walitengeneza hii barabara, na kule walimwaga kote,
bado ni mahali ni black spot.
Huko ndio unasikia tu gari
imeanguka tu bure, imeua watu. Hizo unasikianga tunasema ni black spot, ni kule ambako walimwanga sacrifice zao
Ndio wakumbalike, ndio wakumbalike, ndio barabara hiyo ikubalike. So sasa kabla wajaweka barabara hiyo, kila mahali pana kiingilio wanaweka sacrifice. Mahali mna exit wanaweka sacrifice zao. Na ndio nasema ya kwamba kuna watu katika hii nchi kwa sababu ya masacrifice zile zimewazuia katika anga ya rohoni, wasipofunguliwa na Mungu na waelewe. Because kama kuna watu mimi nimeona wanakosanga kitu kinaitwa consistency, ni wale watu wanasema wameokoka. They don't have consistency. Unapatanga ya kwamba kama ni mtu wa biashara, kama anaendanga kwa mganga mwezi wa 6 ama mara 2 kwa mwaka, hawezi kosa kuenda hata kukua kuna kufa mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa hatuwezi kukosa mtu amekuja leo siku ya kuvuka mwaka na atakuja tena kanisani tukivuka mwaka. Na anasema bado anapenda Mungu. Na wewe unakimbizana na watu ambao wao wameshaweka pattern fulani ya kwamba kama siku yao ya kwenda kwa mganga ni siku fulani, afadhali ajifanye ni mgonjwa, afadhali hiyo kazi afutwe, lakini hawezi kosa kwenda kwa mganga ili aweze kuendelea. So Wakristo wanakosa consistency. Consistency katika madhabahu, wanakosa consistency, yani kule kufuatilia katika madhabahu. They break their tradition anyhowly. So it is upon us. Ni sisi wale watu ambao tunasema tunamjua Mungu, ni lazima tuonyeshe kwa matendo yetu. Sema amen. Unaambia tu Mkristo, unamueleza vile anafaa kufanya, anakuangalia tu hivi. Mimi nakuombea Mungu mwaka wa 2025, na kuombea mwaka wa 2025 ya kwamba hautafukuzwa Nairobi hii kama sungura. Mashetani zile zinataka ukue hapa. Nafukuzwa kwa nyumba kama sungura. Sema Bwana Yesu, ninakataa kufukuzwa kama sungura. Wewe unaona vile sungura anapendanga kukaa tu hivi, amefungua macho lakini amelala. Alafu wakati unapata ya kwamba yani unajua sungura ananga mahali pake permanent. Wacha na wale wa kufuga. Wale wa huko msituni unapataka hananga mahali pake permanent, anakaanga amefungua macho lakini ananga kitu yake. Kuna watu hapa hulali ukitafuta pesa. Watu wengine hapa umefungua macho kabisa ukitafuta mzee na huwezi pata. Kwa sababu kule anapeaniwa kwa madhabahu haupatikani. Na una madhabahu ya shetani na una madhabahu ya Mungu. Sasa wewe uko hapa umefungua macho kila mahali kwa Facebook. Umetafuta huko. Nimeona kanini kengine sijui kanaitwa sijui nini, unatafuta huko. Hey, watu wametafuta. Mtu amefungua macho lakini haoni, hapati kitu. Raundi hii hautafungua macho bure. Hey, nasema raundi hii hautafungua macho bure. Sema sitafungua macho bure. Kumbuka Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure, wanakesha bure. Praise the Lord. Hebu simama kwa miguu yako, weka mikono yako juu na useme Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mwaka huu ninakataa. Sema mwaka wa 2025 ninakataa kufungua macho bure. Yesu, fungua maisha yangu, wakisha maisha yangu, mulika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mulika maisha yangu kwa jina la Yesu.